Nimeona kuna watu wanalalamika sana kwamba dakika ziliongezwa dakika 6 alafu goli limerudishwa kwenye dakika ya 9. Wako wengine wanasema dakika 99, wengine wanasema dakika ya 97. Labda nitoe tu funzo au elimu. Iko hivi kwenye mpira, dakika additional minutes, zile dakika za nyongeza zinazoongezwa zile kwenye mpira ni minimum, ni dakika za chini. Yaani tafsiri yake kwamba zikiongezwa dakika 5, 6, 7, mpira hautochezwa chini ya dakika 6 zilizoongezwa. Lakini zinaweza kuzidi, sio? Kwa sababu anayeamua ziongezwe dakika 6 ni nani? Ni mwamuzi ambaye amepima muda ambao mchezo haukuwa kwenye mpira haukuwa kwenye mchezo, throw in, free kicks, goal kicks, corner kicks, sio kama kuna penalty, kuna substitution, anything. Mwamuzi anasema dakika collectively ni dakika 6 ambazo ndo zimetumika kwenye hizo shughuli, mtu anahudumiwa kiwanjani, sio nini na nini. Sasa hana ruhusa ya kuonyesha kibao tena cha kuongeza dakika zingine, ila anachokifanya ni kwamba kama kuna any stoppage, anachokifanya sasa anaongeza kupitia stopwatch yake. Ana ruksa ya kwamba dakika 6 nimeongeza. Anyway, mpira haujachezwa dakika 6, ili kukava hizo dakika 6, nyinyi huku mna running time, yeye anatumia stopwatch, sio? Kwa hiyo inaweza kwenu ikafika dakika 99, lakini kwake haijafika dakika 99 kwa sababu ni stopwatch, na haruhusiwi kufanya tena kuinua bodi, ila nyongeza inaruhusiwa. Kwa hiyo alafu zile dakika zinazoongezwa is either side, hakuna dakika zinazoongezwa zikasemwa hizi ni za timu fulani. Young Africa juzi wanacheza walifungwa goli 3-1, lakini dakika ziongezwa sio 9 sio 10. Mbona Young Africa wakurudisha? Kwa sababu hazikuwa dakika zao peke yao, zilikuwa dakika za timu zote mbili. So swala la kusema aidha dakika zimeongezwa nyingi ni kwa ajili ya Simba au ni kwa ajili ya timu fulani, to me that is wrong. Sawa, tuondokane na hiyo mentality. Dakika zinazoongezwa ni za watu wote na people should learn kwamba muda unapoongezwa unakuwa kwa ajili ya watu wote, na ule muda ukiutumia vibaya, naweza kukupeni mfano Coastal Union na Azam, kama mnakumbuka, Azam ziliongezwa dakika, Coast wakatumia muda mwingi kulala, kujiangusha, kuna nini, mwamuzi akaendelea na mpira.
Swala la Azam Complex.
Matokeo yake walipoteza game, wakalalamika sana, lakini ukicount walitumia muda mrefu kwenye kupoteza muda, wakiamini zile dakika za nyongeza zikiisha then the game is over. Mpira hauko namna hiyo. Kwa we have to learn. Yes.
Kuna wachezaji wengi wamekosa penalty siku ya leo, lakini baada ya Kagere kukosa penalty yamezuka maneno mengi sana. Unaweza ukawaambia nini Watanzania, kwa sababu kukosa penalty naamini si jambo ambalo mchezaji labda amelipanga au la.